Sijawahi kufikiria kumiliki gari. Lengo langu ilikuwa mimi nimiliki baskeli kwanza, alafu ndo nije pikipiki. Lakini Mwenyezi Mungu alijalia mpaka sasa hivi nimemiliki gari 0 kilomita kutoka Mixx by Yas. Wengi hawakuamini ushindi wangu, lakini gari hili lilipokuja 0 kilomita hapa, naamini sasa hivi watu wameamini na wengi sana nimeona wamechukua laini. Jina naitwa Ibrahimu Idi Njeja, ni mkazi wa Kirwani, kata ya Mswatembo, wilaya ya Simanjiro. Mimi ni mkulima mdogo, sina hata mtaji hata wa kulimia. Na familia ya watoto 6 na mke wangu mmoja nilikuwa naye. Basi jambo hili wamefurahi sana, wameshukuru sana, wamefurahi sana kwa hichi kilichotokea leo na hii zawadi walioipata. Naona itakuwa ni miongoni mwa faraja yao kuanzia sasa hivi.
Nafurahi sana sana kushinda gari kutoka Yas. Nawaomba majirani zangu wote na ndugu muweze kufanya miamala muweze kushinda.
Mimi bwana ni mtu ambaye kwamba sijaamini, kwa sababu siku ile anakuja ananiambia bwana, mimi nimeshinda. Nikamwambia a, wewe huwezi kushinda. Yaani hapa nilipo hadi nimeumbuka. Kiukweli bwana, gari hii hapa kweli. Ukweli bwana, Ibrahim kashinda. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, hata mimi mwenyewe hapa, wale jamaa walivyokuja, jamaa wa Yas walivyotangaza tu nani hajasajili line ya Yas, mimi ndo wa kwanza kidole juu, nikasema mimi hapa nipo.
Kama familia tumemshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hili, lakini tumeshukuru pia imetutia moyo sisi kupitia kampuni ya Yas katika promotion hii. Kwanza imetuaminisha na pia imetupa ujasiri. Alafu la pili ni kwamba tulikuwa hatuamini, lakini kama familia na majirani walioko hapa sasa hivi tumekuwa na uaminifu mkubwa sana juu ya kampuni ya Yas. Kuanzia sasa hivi ni kwamba tutakuwa ni wateja wazuri wa Yas. Mimi binafsi kama mchungaji nitahamasisha hata waumini wangu wajiunge kuwa Yas.
Nawashukuru sana Yas Mixx by Yas kwa ushindi nilioshinda. Pia vile vile nawasihi waliokuwa pembeni yangu, rafiki zangu, ndugu zangu, nao waendelee kufanya miamala ya Mixx by Yas, nao Mwenyezi Mungu atajalia watashinda.